Sana katika majira haya ambayo Bwana ameyachagua ili kuwahudumia ninyi, tuweze kula pamoja na kufurahi pamoja. Mungu anena sana kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane, lakini mayatima wengi wamesahauliwa katika dunia, badala yake wamefanywa biashara. Natoka mtu fulani huko anakusanya wajane akifikiri akidhani ya kwamba ataweza kuwasaidia, lakini badala yake inakuwa ni sehemu ya kipato chake. Tafuta wafadhili huku na huku ili kusudi ajipatie pesa, ambayo hayo yote ni machukizo kwa Mungu. Mungu hapendi hiyo. Mungu anapenda watu ambao wanajitolea kwa mioyo ya kupenda na kutambua nafasi ya mayatima na wajane, lakini na wale ambao ni wanyonge katika dunia. Awahudumie kama mlivyoona, anawaponya bure kabisa. Amen. Lakini pia anawahudumia vile tutakavyovifanya kwenu kwa wale yatima na wajane, mjue ni Mungu Mwenyezi ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjaona tukikusanya majina kwenu ili twende mahali fulani tukatafute wafadhili? Hapana. Tumepita katika mitaa yenu ili kualika tu mje tushiriki pamoja, mpokee uponyaji bure na mhudumiwe vya kiroho na vya kimwili, na kisha mrejee kwenye nyumba zenu mkiwa na amani, mmeponywa, lakini mmeshiriki ibada na mmebarikiwa, mmeenda na chakula katika nyumba zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kupoteza muda kabisa, bila kupoteza muda kabisa, ninaomba zile kamati za watu ambao wameshiriki kualika, mtanisaidia kuwaongoza ili waje niweze kuwapatia mkono wa baraka na ushirika na kuwaketisha katika nafasi zao wale ambao ni wa yatima, wajane na wale ambao wahitaji ambao umewaleta. Najua kuna wengine wamekuja kwa ajili ya uponyaji na wengine wameguswa kuja kututembelea siku ya leo, lakini kuna wale ambao ni walengwa kabisa kwa ajili ya kupata huduma siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Cha Isaya sura ile ya kwanza na ule mstari wa 16 hadi wa 17. Tafadhali nitasoma. Neno la Mungu asema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, watendeeni, wasaidieni walioonewa, mpatie yatima haki yake, mteteeni mjane. Mungu ananena kwa kinywa cha Nabii Isaya kwamba tunawajibika kuwapigania hawa watu.
Si tu kuwahudumia. Naona mimi naye wahudumia ambayo Mungu anashuka na kuwaponya. Sawa? Nilikuwa yatima wa mdogo sana. Sawa? Nilikuwa yatima wa miaka midogo sana. Kwa hiyo hiki ninachokifanya ni Mungu alinifundisha kutokea mbali. Amina. Kwa hiyo hata niwatie moyo mlio yatima, Mungu anaweza akawainua kabisa. Amina. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo nyinyi mkiamua kuondoa uovu katika maisha yenu, ustajwe kabisa, sawa? Mungu atainua watu kwa ajili ya maisha yenu. Sawa sawa? Atawasaidia, atawalisha, atawatunza, atawapatia mahitaji ya kila namna. Amina. Kwa hiyo hata na nyinyi msipate shida, hata watoto wenu mlionao mayatima msiwakatie tamaa, bado Mungu anaweza kusaidia. Umeelewa vizuri? Jipe moyo, ondoa uovu kwenye maisha yenu, ishi maisha matakatifu, mjitenge na dhambi, Mungu atawasaidia. Amina. Simama hivyo, mtamuona Mungu sana. Amen. Bwana Yesu sana. Nisichukue nafasi nyingi sana katika kunena nanyi, lakini haya machache yakae kwenye maisha yenu. Amina. Yakae kwenye maisha yenu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo, dini iliyo safi ni ile ambayo inawatazama yatima na wajane. Amina. Tunatimiza wajibu wa kibiblia kwenu. Kwa hiyo ninaomba chochote kitakachofanyika hapa kinapokelewa kwa mikono ya shukrani, kwa sababu ni Mungu alitusaidia. Amina. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa, baada ya kusema hayo, niwakaribishe kwa moyo mkunjufu. Kile chakula ambacho wateule wa Mungu wamekiandaa ni kwa ajili ya Bwana, kipokee kwa moyo wa shukrani. Vinywaji mtakavyokula, zawadi mtakazozipata, vyote tuvipokee kwa moyo wa shukrani, tumrudishie Mungu utukufu. Bwana Yesu sasa. Baba yangu, nakushukuru kwa ajili ya watumishi hao ambao kwa siku ya leo wako kutenda kazi pamoja nami kwa jukumu hili, na si damu yako thamani kapate kuwatakasa. Wanaposhiriki pamoja na mimi katika jukumu hili, wachukue nafasi ya kushiriki pamoja na mimi kipekee sana, ili kuhakikisha hao watu yatima, wajane na wahitaji ambao umewaleta hapa wanapata huduma sahihi iliyoagizwa na wewe kwa neno lako na kwa makusudi yako. Asante Bwana, waumbie moyo, upendo, thamani na kila kitu kifanyike chini ya mamlaka na ushirika wa Roho Mtakatifu. Asante Baba, naomba ukachukue nafasi kwetu kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu utayatimiza haya na yamekuwa kupitia mamlaka kuu ya heshima jina lako. Amen. Tayari nimekibariki chakula tayari kwa ajili ya kula.
Nyinyi Mungu anawathamini sana. Amina. Mungu anajitaja katika Biblia kwamba yeye ni mume wa wajane, lakini anajitaja katika Biblia kwamba yeye ni baba wa yatima, lakini anasema yeye ni mtetezi wa wahitaji. Amina. Na wanyonge. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa sababu ya heshima ya Mungu tunayemwabudu, ndio maana anatusaidia kuyafanya haya. Anayafanya kwa ajili ya utukufu wake kupitia sisi. Amina. Ni shauku ya moyo wangu na niwaombe kabisa mbele za Mungu kwa unyenyekevu wote. Amen. Kwa sababu hivi vitu ambavyo Mungu amewasaidia tulivyokula na tulivyopokea. Amina. Ni Mungu mwenyewe anagusa mioyo ya watu ambao wanampenda, si ndio? Ili tuweze kushirikiana pamoja kwa ajili yenu. Tutakwenda kuwaombea baraka wote ambao wamehusika, ili kusudi Mungu azidi kuwabariki, ili Mungu anapowazidi kuwabariki wanazidi kuwa watoaji, na kesho mnaendelea kupata tena, si ndio jameni?
Kanisa, naomba mnifuatishe. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mwokozi na mkombozi wetu, kwa damu yake ya msalaba, ambaye katika yeye nimepewa neema ya kuingia katika nyumba yake, nyumba ambayo amemweka mtumishi wake Charles Nestor Kaiza pamoja na mke wake na familia yake. Baba wa mbinguni, kusanyika kwetu hapa ni kwa kupitia mtumishi wako huyu, na haya ambayo yamefanyika kwetu mahali hapa ni kwa sababu ya wito na mafuta uliompaka mfalme. Tusingeweza kukujua wewe na tusingeweza kuhudumiwa kwa jinsi hii isipokuwa kwa sababu ya wito na mafuta ambayo umempaka, ambayo kwa hayo umepata kibali cha kufika hapa na kuhudumiwa. Baba, tunachokuomba mfalme wa amani, kama ambavyo ulimwita mtumishi wako Musa katika Agano la Kale na ukamfanya kuwa kama Mungu mbele ya Farao wa Misri. Na huyu mtumishi wako Bwana, neema yake iliyoko juu yake ikatende katika maisha yetu kwa wokovu mkuu na ukombozi mkuu katika jina la Yesu. Baba, mkumbuke yeye, kumbuka nyumba yake, kumbuka mke wake, kumbuka uzao wa kiuno chake. Baba, nafasi yako katika ufalme wako ikapate kusimama, ikapate kusimama, ikapate kusimama pale Yesu Kristo alipo, ukapate kuwepo mfalme.
Kushukuru kwa sababu hili ambalo umetutendea sisi sasa, utamtumia kwa mambo makubwa kwa wengine wengi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba baraka zako zisizokuwa na kifani, zisizokuwa na ukomo, zijulikane na kudhihirika juu yake na nyumba yake katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu umetusikia na imekuwa kama tulivyoomba katika jina la Yesu Mungu wetu mkuu. Amen.
Hujanileta hapa kwa bahati mbaya, ila una makusudi nami na maisha yangu, kama ambavyo Bwana kupitia madhabahu hii tumekula, tumekunywa, tumepewa zawadi na baraka zitoka kwazo kwako, Bwana, lakini umeachilia uponyaji wako na kuponya magonjwa yetu na kutuondolea mateso. Hivyo Bwana, kazidi kuibariki madhabahu yako na mafuta yako yasikome hapa, uwepo wako usikome hapa, ili kwa kila mtu na watu watakaokuwa wakija wapokee baraka zako, wapokee uponyaji wako, wapokee miujiza yako katika jina kuu la Yesu. Lakini pia Bwana, kanisa hili Bwana ukalizidishe kwa wingi wa watu, kwa wingi wa fedha, kwa wingi wa neema, kwa wingi wa amani, kwa wingi wa baraka, kwa wingi wa uzao, kwa wingi wa upendo, kwa wingi wa mema yatokayo kwako. Ukalilinde Bwana dhidi ya adui mwovu asipate nafasi juu yao. Ukawabariki wote na kuwafanikisha baraka za rohoni na baraka za mwilini katika jina kuu la Yesu, ili wote watakaokuja katika nyumba hii wakuone wewe kama sisi Bwana tulivyokuona, kwa jina la Yesu, amen. Baba yangu na Mungu wangu uliye mwema, mtakatifu Mungu wa Israeli, kama ambavyo umetusaidia toka mwanzo na hatimaye sasa katika majira na wakati Bwana, Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, na kwenda kuwabariki watoto wako wote Bwana, yatima ambao wamekuwepo katika madhabahu hii, wajane ambao wamekuwepo katika madhabahu hii, wahitaji ambao wamekuwepo katika madhabahu hii Bwana, Baba yangu naomba ukawabariki, naomba ukawainue Bwana, ukawapatie faraja milele, ukaponye familia zao, ukalete amani Bwana, ukawe ni mwanzo wa baraka katika maisha yao Bwana, wakayaone mema zaidi, wakawaone watu wa kuwashika mkono, wakaone watu wa kuwasaidia Bwana, vilio vyao ukavisikie daima. Mungu ukaponye mifupa yao, ukainue mayatima yao Bwana, Mungu ukawabariki Baba, ukawainue Baba, ukawapatie faraja wanapokulilia ukawajibu, wanapokuomba ukawatendee, ukawatetee dhidi ya maadui zao, dhidi ya wale wanaowaonea, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu Bwana ukawasaidie Baba, ukawabariki zaidi Baba, ukawatendee mema, ukaimarishe afya zao, ukaimarishe mifupa yao, ukaondoe utasa, ukaondoe uziwi, ukaondoe uvimbe, ukaondoe ulegevu, ukaondoe ndoto mbaya, ukaondoe uovu, ukaondoe mabaya juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Baba yangu ninawabariki mbele zako Yesu, mkono wako na wote waliohusika siku ya leo, wageni wote, waabuduo wote, watenda kazi wote waliotumia nguvu zao na kuhudumia kusanyiko hili kubwa, Baba wabariki katika jina la Yesu, kwa mafuta ulionipaka ya siku za mwisho, Mungu wa Eliya, Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahimu, ukawazidishe, ukawabariki, ukawafanikishe, na nuru yako Bwana ikawaangazie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana na Baba yangu, kama ulivyofungua mlango wa kuwaleta hapa, ndivyo ukawainulia watu wengine kwa ajili ya maisha yao.
Bwana, wape neema ya wokovu, wape neema ya kukucha, wape neema ya utakatifu, wape neema ya kufanyia ibada, wape neema ya kuishi maisha matakatifu katika siku za mwisho, na mwisho yote Bwana wakauone uzima milele katika jina kuu la Yesu Kristo. Nabariki safari zao wanaposafiri kwenda nyumbani, vyombo vya moto vyote watakavyovitumia, Bwana wangu na Baba yangu uliye hai, vikapate kibali, ukaviepushe na ajali, balaa na mikosi, kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wangu, nimewabariki mbele zako kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, amen. Patie Yesu makofi ya vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu abariki sana, Mungu abariki sana. Amina. Mungu abariki sana, Mungu abariki sana, Mungu abariki sana mwanangu, Mungu abariki sana. Amina. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu abariki sana, Mungu awabariki sana tena sana. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Pita mnapatie mkono, pita mnapatie mkono watumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana. Waabudu, mbona mmechelewa? Mngejipanga huko wakapatia mkono hao watu ambao mmekuwa mkiwatumikia. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mno, Mungu awabariki mno. Mungu awabariki sana. Amina, amina. Mungu awabariki mno, Mungu awabariki mno. Amina. Mungu awabariki mno, Mungu awabariki mno. Mungu awabariki sana. Patie mikono, patie mikono. Mungu awabariki mno, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amina. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mno, Mungu awabariki mno.